Naam, na sasa tuko katika mapitio ya magazeti ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Oktoba 7. Tukianza na gazeti la Habari Leo, katika kurasa ya mbele kuna habari ambayo inasema panya buku usipime, ana uwezo wa kupima sampuli 100 za TB kwa dakika 20. Maabara za TB kwa kutumia panya ziko Dar, Sua na Morogoro. Majaliwa aagiza watumishi 48 kuchunguzwa kwa ubadhirifu. JPM apiga rungu taasisi za umma. Magufuli amshukia mkandarasi wa maji, ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele. Yanga yaonja ushindi. Hizi zote ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Habari Leo. Ukurasa wa mwisho, Yanga yaonja ushindi ni habari ambayo imechukua nafasi katika ukurasa wa michezo. Mwakyembe awapa tano vijana chini ya umri wa miaka 20. Manchester City Hoi, Chelsea, Arsenal kicheko. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa michezo katika gazeti hili la Habari Leo. Tukiangalia gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele, Magufuli aagiza mkandarasi wa maji akamatwe. Ni aliyepewa mradi wa maji bilioni 1.7 ashindwa kukamilisha. Kamanda wa polisi chupu chupu kutumbuliwa. OCD asimamishwa kazi kwa kukaidi agizo la waziri Lugola. Habari hii imechukua nafasi katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Mtanzania. Serikali kupitia upya mtaala wa elimu nchini ni habari pia ambayo iko katika ukurasa wa mbele. Manyanya asema matatizo ya ndoa husababisha msongo. Waziri mkuu aibua ufisadi Singida, na Yanga roho kwatu wainyuka Coastal Union. Hizi zote ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Mtanzania siku hii ya Jumatatu. Na ukurasa wa mwisho, habari iliyochukua nafasi ukurasa wa michezo inasema Yanga roho kwatu, Stars kuanza kuiwinda Rwanda leo. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele, Warioba asema vita ya rushwa inakwepa viongozi. Mbunge wa Ndanda atangaza kugombea wenyekiti Chadema. Rais Magufuli apokewa na shida ya maji Rukwa ni habari ambayo iko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwananchi. Makame arejesha furaha Yanga. Mtanzania alifuta medali aishia hospitali. Siri ubingwa wa Ngorongoro hii hapa. Hizi ni habari za michezo katika gazeti hili la Mwananchi. Tukiangalia gazeti la Nipashe Jumatatu ya leo, Magufuli awaweka pagumu watumishi, awataka watekeleze au wafukuzwe kazi, agiza kigogo polisi kusimamishwa kazi. Ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa katika gazeti la Nipashe. Wanunuzi Tanzanite waibua mapya, mbunge ajitokeza kumrithi Mbowe mwenyekiti wa Chadema. Wanafunzi 8 mbaroni tuhuma za mauaji ya mwenzao. Hizi ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele. Ukurasa wa mwisho, Miraji atoa siri ya tuzo Simba, Yanga yaanza ligi. Bao la Makame la zua utata huku wachezaji wa Coastal Union wakiamini mpira ulikuwa. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Nipashe ukurasa wa michezo. Gazeti la Uhuru, habari ambayo imechukua nafasi, JPM aijia juu, madudu 7 ya kushangaza. Mwenyekiti wa Chadema mkoa ajiunga CCM, anadaiwa kumbaka binti yake Arusha akatiwa rufaa. Ashtukia upigaji mwingine, Yanga yaanza rasmi ligi kuu bara. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti hili la Uhuru. Ukurasa wa mwisho, Yanga yaanza ligi. Serikali yapongeza ubingwa vijana, wachezaji Eritrea waingia mitini. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Uhuru katika ukurasa wa mwisho wa michezo. Tukiangalia gazeti la Bingwa katika ukurasa wa mbele, kimoja safi, Yanga ichapa Coastal Union, Uhuru Makame shujaa, bilionia awapa mamilioni uwanjani, ajibu awapa ahadi nono wanasimba, Miraji atajwa Jangwani, Kevin John atema madini. Hizi ni habari ambazo ziko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Bingwa siku hii ya Jumatatu ya leo.
Ukurasa wa mwisho wamepigwa Man City wapoteana nyumbani, Arsenal Chelsea zapeta. Hii ni habari ambayo imechukua nafasi kubwa na James anasema sikudhani ningefiti kwenye soka. Ni habari ambayo iko katika ukurasa wa mwisho katika gazeti la Bingwa. Gazeti la Champion Jumatatu ya leo, sasa jeuri tupu, bilionea aitengea Yanga milioni 360. Amwaga milioni 10, Uhuru Yanga ikiwa Coastal. Wachezaji wa hapa sasa kazi imeanza. Simba yafikisha dakika 720 bila kupoteza mechi ligi kuu. Mbelgiji ashtukia Fasta amkimbiza Kagere Burundi. Chelsea Arsenal zaua Man City yalizwa. Ni habari ambazo ziko katika gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele. Ukurasa wa mwisho, Arsenal Chelsea zaua Man City yalizwa. Hazard aanza kutupia Real Madrid, Zidane ampatano. Ni habari ambazo ziko ukurasa wa mwisho katika gazeti la Champion. Gazeti la Mwanaspoti, mamilioni ya GSM yaleta utamu Yanga, nyota raha tupu, bao la Makame la chambuliwa. Simba yaendea Azam mafichoni, ni habari ambayo iko katika ukurasa wa mbele katika gazeti la Mwanaspoti. Ukurasa wa mwisho, Salah Loris matatani kwa daktari. Hizi ni habari ambazo zimechukua nafasi na picha kubwa hapa inaonyesha katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mwisho. Mtazamaji wa Morning Trumpet, ni hayo tu katika mapitio ya magazeti ya leo. Nilikuwa na Champion Jumatatu, Bingwa pamoja na gazeti la Uhuru, Nipashe, Mwananchi pamoja na gazeti la Mtanzania. Vile vile nilikuwa na gazeti la Habari Leo na Mwanaspoti. Hizi ni magazeti ambayo nilikuwa nayo katika siku hii ya Jumatatu Oktoba 7. Twende kwenye mapumziko mafupi. Muda mfupi ujao tutajiunga na Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo.